Baada ya mashujaa wetu kutuwakilisha vyema pale Tunis, wanakula bata, wanatulia kidogo, wana relax, wanaenda Dubai, wanapiga story kadha wa kadha, wanapunga upepo, kisha wanarejea nchini kabla hawajaelekea mkoani Mwanza kwenye mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Naitwa Lwatan. Ipo zawadi kwa wachezaji wetu, imeandaliwa na Fumau Mshairi, yeye ambaye anaimba mashairi na ameandaa zawadi kwa wachezaji wetu. Ipo zawadi kwa Babu Kaju, ananiambia hapa. Ipo zawadi pia kwa Rais Engineer Hersi Said, lakini ipo zawadi kwa wachezaji wote, na lile goli la Aziz Ki limetungiwa shairi lake. Nataka kufahamu kwa namna gani ambavyo zawadi hii ipo. Basi kwanza subscribe hapo kama bado hujafanya hivyo, YouTube yetu ya Yanga TV, subscribe hapo, lakini usiache ku like, comment, lakini kumkaribisha mwenzako aje kusubscribe hapo. Kwa udhamini mkubwa wa Sport Pesa, GSM Max, GSM Sports na Afya Drinks, sisi tunakuletea vitu hivi vizuri kabisa. Fumau Mshairi, uko vizuri?
Naam, naam, naam. Niko vyema, niko bie, niko bie.
Uko madhubuti?
Kabisa kabisa, imara.
Lile goli la Aziz Ki lile nimeambiwa unalo shairi lake lile. Hebu tuwape zawadi wachezaji wetu kwa kile ambacho wamekifanya.
Ile moment ilikuwa anaanzisha diara, nampa Jobu Dicksoni, kwake Yannick Bangala kaiweka kwa Morrisoni, au Master Controller kaiweka kifuani, Shwaboi hana papara kaistupa kwa Fistoni, Fistoni naye hakulala kaiweka kwa Stefane, Stefane akachungulia akaiweka kimiani.
We, movement hiyo mzee wangu Sure Boy ala kufanyaje?
Shwaboi hana papara kaitupa kwa Fistoni, Fistoni naye hakulala kairejesha kwa Stefane, Stefane akachungulia kaiweka kimiani.
Kaitupa kwa Pistoni. Stefani. Yanga Afrika.
Kabisa Young Africans hao tumetisha.
Faraja kiasi gani kama wewe mwananchi ukaamua na kuandika shairi hilo kwa ajili kama zawadi tu kwa wachezaji wetu, imekuwaje? Nini kimekubusti?
Faraja kubwa. Unajua Yanga tulitoka na morali kubwa. Mechi ya kwanza kabisa tulitoka sare ya 0-0 Benjamin Mkapa, na tukawa na tumaini makubwa kabisa, japo watu wengi walisema kwamba hawezi kutoboa, lakini tumeenda kule tumwaprovisha kwamba sisi ni Young Africans na kwamba tunaweza, na ndio timu ambayo tumeweza kumfunga Mwarabu kwao.
Sawa. Shairi lingine, zawadi nyingine hapa tunafungua maboksi. Boksi la kwanza ilikuwa boksi la goli, si ndio? Tufungue boksi lingine. Lipi hilo?
Box lingine acha nikupe kitu alichokifanya jana Abubakar Salum Shaboy Babu Kaju, kiungo bamia.
Kiungo Bamia. Alifanyaje?
Kiungo mfundi bamia dimbani anakiwasha, nani asiye mjua Shua Boy anatisha. Waarabu walikimbia hadi pumzi zikawaisha. Babu Kaju, Babu Kaju, Shua Boy fundi wa boli.
Fundi wa boli Sure Boy.
Anajua
Kwamba unasema kwamba Sure Boy anatisha nini? Hakuna?
asema kiungo mfundi bamia dimbani anakiwasha, nani asiye mjua Shua Boy anatisha.
Ndio.
Waarabu walikimbia hadi pumzi zikawaisha.
Pumzi baba, pumzi mkilikata.
Babu Kaju, Babu Kaju, Shua Boy fundi wa boli.
Sure Boy, Sure Boy.
Anajua sana mpira. Kiungo bamia anamwekea Stefana Aziz Ki. Babu Kaju Abubakar Salum Shaboy anamwekea Fiston Kalala Mayele, ameisusa kwa Stefana Aziz Ki. Chuma wananchi wale hoi, pumzi ya moto waliipata.
Waarabu wanaangalia hivi tu nini? Sawa. Lakini kuna boksi la tatu, boksi la pili tayari tushalifungua la Sure Boy. Boksi lingine?
Box lingine anasema na wanune wapasuke makundi tushaingia, wavimbe wakasirike, Mwarabu tushampasua, manke hapo Yanga tucheke, wenzetu wanaumia.
Ndio.
Kama wewe mwananchi basi sema mimi Yanga,
Unasemaje? Mimi Yanga.
mimi Yanga.
Kundi tumepita mzee wangu, wanaonuna wanune.
Wapasuke makundi tushaingia.
Waarabu washapasuka, si ndio?
Washapasuka.
Hiyo verse inasema Waarabu wameshapasuka.
Yani nasema hivi, na wanune wapasuke makundi tushaingia, wavimbe wakasirike, Mwarabu tushampasua, make hapo Yanga tucheke, wenzetu wanaumia, tucheke.
Make kwanza hapo tucheke.
Kama wewe mwananchi basi sema mimi Yanga, mimi Yanga.
Mimi ni Yanga. Boksi la tatu hilo, boksi la nne au maboksi yameisha?
Maboksi yapo mengi sana.
Yapo mengi, tufungue boksi la nne.
Yanga wapo tetete tetete, yani ukiwaona mnajua kazi mnayo, uwanjani hamuwezi pona Yanga mkicheza nao, wanajua boli sana hao wananchi hao. Young Africans weka mbali na watoto.
Weka mbali na watoto. Hii hapa unawasifu wachezaji wote. Ukicheza nao utapata balaa, si ndio?
Utapata balaa, huwezi pona.
Hauwezi kupona.
Huwezi pona.
Boksi la nne hilo eh? La tano
Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila la Yanga ni tamu, pasi halua halua. Tayari kabisa.
labda ije mahakama kutufunga.
Ije mahakama.
Ado unbeaten mpaka sasa hivi.
Unbeaten, unbeaten tupo. Unbeaten wananchi. Tunailinda unbeaten yetu na unaona tumestahili. Yaani mwenyewe ukikaa ukiangalia ule mpira wa jana huwezi ukaanza kubeza bwana. Si umeona Mwarabu ametapika?
Maboksi matano tushafungua. Boksi la sita, maboksi yamebaki mangapi hapa? Zawadi yako hiyo maboksi mangapi? Yamebaki, sijamsikia hapa, sijamsikia engineer hapo. Sijasikia maboksi, tushafungua maboksi matano, la sita.
Naipenda Young Africans hainipagi stressi. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi. Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nyie hii Yanga tamna kunenepa lazima.
Unakondaje? Unakondaje?
Yanga hiyo.
Yanga Afrika.
Yana hata usipokula ukiona Yanga tu unashiba.
Hapo kuna engineer umesemaje hapo Rais Hersi? Rudie tena hiyo.
Inasema naipenda Young Africans hainipagi stressi. Ushindi ni uhakika, tunatamba bila wasi.
Ndio.
Uongozi umetukuka chini ya Rais Hersi. Nyie hii Yanga tamna kunenepa lazima.
Kunenepa lazima, boksi la sita hilo, boksi la saba linasemaje?
Boksi la saba.
Kwanza umemuona golikipa wetu Djigui Diarra screen protector.
Djigui Diarra screen protector.
Hebu tumwekee boksi lake kabla hujaweka boksi lingine kama lipo, lakini lipo.
Magoli hawayapati, goli ni umpo Diarra. Anadaka mpaka lisasi kila wakipiga hora. Screen protector na save ile. Maridadi mno, maridadi. Tayari sana.
Djigui Diarra screen protector.
Screen protector, one of the best goalkeeper ya kutokea katika nchi hii.
Feitoto huwezi kuacha kumzungumzia kama ukiwa unaizungumzia Yanga. Jesus Moloko, kuna zawadi yoyote kwa wawili wachezaji wengine? Kwa sababu ushaika lile shairi la nafasi ya upendeleo kwa Feitoto. Zanzibar Finest alipiga pasi moja hivi akaiweka, wananiambia zile ni shawarma za Zanzibar. Mdogo wake Feitoto Alhaji Kadozo ananiambia zile zinaitwa shawarma zile, ukija Zenji itakuonesha imepigwa kisigwato shawarma pale.
Kisigwato.
Niambie chochote kuhusu Faisali kwa kimashairi mashairi na Jesus Moloko, Moloko Jesus.
Pila la Yanga mipasi vitobo hadi vidali. Chenga Moloko jizazi mashuti ni Feisali. Azizikia na asisti Mayele achezi mbali. Ukisikia Mayele kasha tetema.
Bwana, Boksi 8 mimi ananitosha. Maboksi 8 haya kwa wachezaji wetu bila shaka yametosha, hata mashabiki wa Yanga pia yanawatosha, na bila shaka muda unakwenda, waache watazamaji wetu waendelee kutazama video nyingine za hapa Yanga TV. Una lolote la kuambia mashabiki? Wapo mashabiki ambao walikuwa na laumu, wanaongea kutokana na hisia zao. Una lolote la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea sisi tupo makundi sasa hivi?
Tupo makundi kwanza wanapaswa wajue tupo makundi, tupo makundi. Unajua mashabiki wanakuwa na hasira sana, lakini nadhani wengi wanazungumza kwa hasira. Wanajua ubora wa timu wao na wanajua kwamba timu kuna kuteleza na kuna kunyooka, lakini kuteleza ni mara chache sana. Kwa hiyo tuliteleza mara chache na mara chache tumeteleza ni kiraha. Unajua kuteleza kiraha ufungwi wewe. Una draft, una uhakika mimi kwake sinaenda kumnini tu yule. Kwani watulie, watulie, wapunguze pressure zao kabisa.
Sawa. Mimi sina lingine la ziada, tumeshafungua maboksi 8 ya Fumau Mshairi. Hebu waeleze wananchi unapatikana vipi wewe kwenye mitandao ya kijamii, labda wakuangalie zaidi kule, wanaweza wakapata zawadi nyingine. Hapa tumefungua maboksi 8, pengine kwako kuna maboksi zaidi ya hayo.
Ndio. Kwanza kwenye mitandao ya kijamii wanaweza wakanipata Instagram kwa jina la Fumau Mshairi. Pia hivyo hivyo TikTok, anaweza kuandika Fumarson bin Mjeja ama Fumau Mshairi. Pia hivyo hivyo YouTube jina hilo hilo natumia, Facebook jina hilo hilo natumia.
Hii ni Yanga Afrika. Raha kama hizi zinapatikana hapa, huwezi kuzipata pengine, na uhakika na hilo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Ki. Leo simalizie kipanduka, weka Alwatan Abdulaziz Ki, alafu mwenzangu ni Fani TZ, naye mweke Ki pale Stefane, Alfani Stefane Ki. Yes, ndo ambaye yupo nyuma ya kamera na anahakikisha naonekana vizuri kabisa. Kwa niaba ya timu nzima ya media ya Yanga, sisi tunakutakia kila laheri, uendelee kutazama video zetu zinazoendelea, zinazofuata kupitia ukurasa huu wa YouTube. Usisahau kama bado hujasubscribe, subscribe hapo ili wanafamilia wa wananchi tuongezeke wengi, kisha maisha yawe mazuri kabisa, kwa sababu tukishakuwa wengi kwenye familia yetu tutapeana habari na raha kama hizi zitakuwepo upande wetu pekee, tuwavimbie na wengine kwa sababu hawana mambo kama haya. Kwa niaba ya Azizi Stefane Ki, kwa heri.